Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Anapoenda mbele za Bwana anahitaji Mungu amtendee jambo moja. Anasema nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ombi ama shauku ya Daudi mbele za Mungu ni kuona anakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake. Somo linasema shauku ya kukaa uweponi mwa Mungu. Unaweza kusema uweponi mwa Mungu maana yake nini? Unaposikia uweponi mwa Mungu huwa unaelewa nini? Nini maana ya uwepo wa Mungu? Futa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Shauku yako iwe kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu dhambi yenyewe inakimbia. Watu jasiri ambao wanajua Mungu ni nani. Daudi anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae uweponi, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Shauku yake ni siku zote za maisha yake akae kwenye uwepo wa Mungu, akae nyumbani mwa Bwana, akae hekaluni mwa Bwana, atafakari hekaluni mwake siku zote. Sivyo ambavyo watu wengi saizi wapo, mtu ameokoka na anajua bila Mungu hawezi, lakini kukaa kanisani ni kipengele, kukaa kwenye uwepo wa Mungu ni kipengele, kumwabudu Mungu ni kipengele. Nini maana kukaa kwenye uwepo wa Mungu? Sahihi. Bwana asifiwe. Ili nikisema ghafla nikaona uwepo wa Mungu, kwa nimemaanisha nini? Kuzungukwa na nguvu za Mungu, si ndio hivyo eh? Mahali penye uwepo wa Mungu ni mahali ambapo Mungu yupo. Ukienda mahali usipomkuta Mungu, hapo hapana uwepo wa nani? Kwa sababu mahali Mungu yupo pana nguvu zake, pana udhihirisho wake, pana kila kitu chake, kwa sababu yeye yu. Sasa tunapoongelea juu ya uwepo wa Mungu, tunaongelea hali ya mtu kuruhusu Mungu kuwa na yeye. Kumbuka somo linasema shauku ya kukaa uweponi mwa Mungu. Shauku, kutamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu mahali penye uwepo wa Mungu tafsiri yake Mungu yupo, na hauwezi ukamuona Mungu kwa jinsi ya macho. Ndio maana tunaongea kwa habari ya nguvu halisi Mungu. Nguvu halisi ya Mungu ina maana ni Mungu mwenyewe. Ikiwa tumeimba na Mungu tukaona ameshuka, tafsiri yake Mungu mwenyewe yupo katikati yetu. Kwa hiyo ile hali ya kuhisi uwepo wa Mungu inapokuwa inaendelea kila wakati, mtu huyu anakuwa yuko salama. Ndio maana mwanzo nikasema ukiona mtu anashambuliwa na mashambulizi mengi ya mapepo, tafsiri yake mtu huyu hakai kwenye uwepo wa Mungu. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu hutatenda dhambi, kwa sababu kila aliyekaa kwenye uwepo wa Mungu alibadilishwa, ile dhambi iliondoka. Na tunaposoma maandiko tunaona kuna watu ambao walikaa kwenye uwepo wa Mungu, ikafika mahali Mungu akawahamisha. Leo Biblia inasema mna mtu anaweza kumuona Mungu akaishi. Si unaelewa eh? Lakini kuna mtu kama Elia, pamoja na mwili wake huu wa dhambi ambao mtu ukimuona Mungu utaishi, alikaa kwenye uwepo wa Mungu kiasi kwamba Mungu akambadilisha, akabadilika, akaathiriwa na ule uwepo wa Mungu mpaka ikafikia kiwango cha kukidhi ama kufaa kabisa kwenda mbinguni. Kwa nini alinyakuliwa? Kwa sababu amekaa kwenye uwepo wa Mungu kiasi kwamba uwepo wa Mungu umemwathiri, umeondoa ubinadamu. Kumbuka mwanadamu alipoumbwa aliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Adamu alipoumbwa pale Edeni alikuwa anaweza kukutana na Mungu akapiga stori. Vipi bwana mkubwa, safi. Vipi mambo yanaendeleaje hapa? Vipepeo vinaruka na naona vinapendeza kabisa. Lakini Adamu alipotenda dhambi hakuweza kukaa karibu na Mungu. Kwa sababu gani? Ule uwepo wa Mungu haukuwa na yeye, ina maana Mungu hakuwa katikati yake, dhambi katawala. Sasa kukaa kwenye uwepo wa Mungu na athiri maisha ya dhambi, kunaiondoa dhambi kwenye maisha yetu. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hana maana ya kwamba asubuhi, mchana na jioni ashinde humu kanisani. Siri yake anatamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu muda wote, kwa sababu hata wewe ni hekalu la Mungu, hata mimi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo kuwa na maisha ya ibada, kuwa mtu wa rohoni kutakufanya uwe mshindi, kwa sababu ikiwa upo katika roho hakuna shetani anayeweza kukuja kukushinda. Kwenye uwepo wa Mungu hawalogwi. Unapokuwa na Mungu, ili uwe salama ni lazima uzidishe shauku ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kumtafuta Mungu, kumtafakari Mungu kila wakati. Na unaporuhusu kumtafakari Mungu, huko ndiko kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu unaporuhusu kumtafakari Mungu, ina maana unaruhusu Roho Mtakatifu akusemeshe.
Kama unaruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe, tafsiri yake hata sema na wewe akiwa mbali atakuwa na wewe. Unaweza ukaonielewe. Unapoweza kukaa kwenye hali hiyo ya kuhisi uwepo wa Mungu kwa muda mrefu, inatengeneza kitu kinaitwa upako. Watu wengi wanajua upako ni upako wa mafuta eti, na ndio maana watu wajanja wamefungua sheli nyingi sana. Hawa watu wanahisi pengine huo ndo usalama wao. Na ndio maana ukija kuokoka hapa, mimi sikupi ilizi wala sikupi maji, ila nakwambia kaa vizuri na Mungu. Kwa nini? Ulinzi wetu sisi upo katika kukaa na Mungu. Ukiweza kukaa na Mungu, ukaweza kumaintain, let's say tunaimba ama wewe hujawahi umekaa chumbani unaomba, alafu ghafla ukakuta hali ya hewa inabadilika, unajikuta unaanza kulia, uko peke yako. Hali inayotokea unaitwa uwepo wa Mungu, ina maana amekuja. Roho Mtakatifu ukimtaka aje anakuja, ukimwalika anakuja, na akija kwako kuna kila kitu kinabadilika. Unaweza ukajikuta raha isiyoelezeka. Ina maana unahisi kuna mtu ameingia hapo. Mtakatifu anapokuja lazima uhisi hali ya utofauti. Akiingia mahali ulipo kuna hali fulani ya kububujika. Ile hali ya kububujika inaletwa na uwepo wa Mungu. Hata tukianza kuimba humu unaweza kukuta kuna hali ya hewa inabadilika. Hata ninapoongea hivi kuna hali ya hewa imebadilika. Na mimi naweza nikahisi, wewe usihisi, kwa sababu wewe hujakaa kwenye hiyo connection. Lakini kuna wakati unafika ambapo Mungu anaamua kujidhihirisha kwa watu wote, hamna hata anaweza kukaa, wote wanaanguka chini wanapiga kelele. Lakini ile hali ya kuhisi Mungu kuwa karibu na wewe inapoendelea, let's say tumefanya ibada, tumetoka hapo, unaenda nyumbani, ile hali inaendelea, ukaweza kumaintain ile hali siku ya kwanza, siku ya pili, hujawahi unafika mahali unatembea tu njiani unajikuta unakulia. Kuna hali isiyo ya kawaida inamtokea. Kwa hiyo ile hali inamfanya kububujika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya siku mbili mtu huyo tunasema kinatengenezwa kitu kinaitwa upako, nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, supernatural power. Na hiyo hali ina uwezo wa kukufanya wewe utamke neno lolote na litokee. Kwa sababu huwezi ukatamka jambo lolote kama upo nje. Yaani ukitamka jambo haliwezi likatokea kama hauna uwepo wa Mungu, kwa sababu anayetenda ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Mungu kipindi anaumba dunia, Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Mungu aliposema na iwe, Roho Mtakatifu akatenda. Ili tutamke jambo litokee, ni lazima tukae kwenye huo uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio tu umelala, umeamka, umekula mangatungu, eh? Wewe na Mungu hata yani ni kama kituo cha polisi. Kuna watu yani hivi unajua kuna watu hata kukutana na mchungaji wanaogopa. Yaani ujue wewe ndani yako kuna kipepo kipo. Lakini kuna mtu anatamani tu akae na mtakatifu mwenzake apige naye story na waongee habari ya Mungu. Lakini kuna mtu akiona watu wanaomba anachukia. Unajua unaona hiyo? Yaani upendi watu wanaomba, au ukisikia muda wa ibada unakwazika. Tafsiri yake kuna roho nyingine inakuzuia usiende. Ukienda kule ile roho itaondoka. Sasa unapoweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu kila wakati, unatengeneza uwezo wa pekee wa kimungu kutenda kazi pamoja na wewe. Tunaposoma katika maandiko tunaona watu ambao waliweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu, na baada ya kuwa wamekaa kwenye uwepo wa Mungu, walipokaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu aliwabadilisha. Nimekutajia mtu kama Elia, lakini pia kuna mtu anaitwa Musa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 28 na wa 35,
Neno la Mungu linasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake,
neno la Mungu linasema, anasema naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, zaidi ya siku 40. Ndiyo,
hakula chakula wala hakunywa maji.
hakula chakula wala hakunywa maji.
Naye akaandika katika hizo mbao
Anasema naye akaandika katika hizo mbao.
hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Ndiyo, ndiyo.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai,
Sikiliza kilichotokea baada ya kuwa Musa amekaa siku zaidi ya siku 40, hali wala hanywi, amekaa na Mungu. Na nitakwambia kwa nini, usije ukaiga na wewe. Bwana asifiwe. Halo.
amen,
Hali wala hanywi, baada ya siku hizo 40, Biblia inasema siku alipokuwa anashuka nini kilitokea?
na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa hapo aliposhuka katika mlima.
Aliposhuka katika ule mlima,
Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye.
sikiliza, Kwa kule Musa kukaa na Mungu zaidi ya siku 40 akizungumza na Mungu, Biblia inatuonyesha kwamba uso ama ngozi ya Musa ilibadilika, lakini Musa alikuwa hana taarifa kama ni nini kimetokea. Ndio.
Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa,
Ndio. Tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, wakaogopa.
nao wakaogopa. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake.
Musa akawaita. Ndio.
Musa akasema nao.
Ina maana tafsiri yake walimkimbia kwanza. Halo. Alafu ikabidi waite, oe oe oe, mnakimbia nini jamani? Kuna nini kimetokea? Wakaja kumsikiliza. Inatosha hapo. Ninataka uelewe ile hali ya Musa kukaa na Mungu kuligeuza hali yake ya kiroho hata ya kimwili. Biblia inatuambia kwamba alipokuwa anashuka, yeye alijiona mtu wa kawaida, lakini kuna hali ya tofauti ilifanyika kwenye maisha yake. Uso wake ulibadilika ukang'aa kiasi cha kwamba ndugu zake wakamkimbia. Kwa nini? Wanaona Musa ni kama si mtu wa kawaida. Sasa kama wanadamu tu walimkimbia, vipi pepo wanaweza kakaa? Lakini mtaji wa Musa ulikuwa ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu zaidi ya siku 40. Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu hatuviwezi kuvifanya kwa sababu shetani akiangalia ananiona Nehemia, akiangalia na kuona wewe tu, anajua haoni cha kumtisha. Lakini unapoamua kutafuta uso wa Bwana, unapoamua kutenga muda wako na kukaa karibu na Mungu, kuna namna ya pekee Mungu anaitengeneza ndani yako. Unasema saa hizi nataka niongeze viwango vyangu vya kiroho, ninaacha kula muda wa siku 3, sili wala sinywi. Haijalishi wewe ni mshirika, kuna vitu haviwezi vikatokea kwa sababu hauna mamlaka ya kiungu. Ili mamlaka ya kiungu ipatikane kwenye maisha yako ni lazima ujitenge. Kwa nini tunaongelea juu ya shauku? Kila mmoja awe na shauku ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ukikaa kwenye uwepo wa Mungu unayo nguvu ya utendaji wa kiungu ndani yako, na mwanadamu asipokuwa na hiyo nguvu, huyo ni kopo. Ili uweze kunolewa na uweze kutumika mbele za Mungu vizuri, ni lazima uwe ni mtu wa kujitenga, kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Na faida ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana, Bwana atakuambukiza uungu. Ule uungu unaondoa kila aina ya kawaida yako. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wameokoka, lakini kuna dhambi wanashindwa kuziacha. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anakula 24 hours and 7. Okoka ni lazima awe na shauku ya kumtafuta Mungu. Ule udhihirisho wa nguvu za Mungu uwe ndani yako. Roho Mtakatifu umsikie akizungumza na wewe, ili ule uwepo wa Mungu ukulinde. Usipokaa kwenye uwepo wa Mungu hauwi salama. Na kukaa kwenye uwepo wa Mungu, tunaona njia ambayo Musa anatuonyesha hapa alipoenda kukaa na Mungu zaidi ya siku 40. Biblia inasema alipotoka alitoka na kitu kinaitwa upako. Hebu sema upako. Sio huo ambao waga mmeuziwa mara nyingi. Ule ni wizi tu kama wizi mwingine. Upako hauuzwi. Kama upako ungekuwa unauzwa basi matajiri wangekuwa wao ndo na Yesu. Matajiri wangekuwa wao na Yesu. Upako hauuzwi. Upako unalipiwa gharama, na gharama hiyo unailipa wewe kwa kujitenga, kwa kukaa karibu na Mungu. Sio unatoa hela. Hata mimi unipe sadaka ili upate upako, upati. Unaelewa? Ila unapompenda Mungu na kutamani kukaa na Mungu, sio lazima iwe lazima kanisani. Hata nyumbani kwako unaweza kusema leo hii mimi sili masaa 24 ninamtafuta Mungu. Unapiga magoti, unazungumza na Mungu. Na njia sahihi kukaa kwenye uwepo wa Mungu ni ya kufunga na kujitenga. Ukiwa unataka kukaa kwenye uwepo wa Mungu na ukatenga muda kwa ajili ya kufunga, epuka kuzurura zurura, kwa sababu Mungu anataka ukae katika utulivu. Na kuna watu wanafunga mpaka wewe na matatizo. Kufunga ili kukaa kwenye uwepo wa Mungu sio lazima uwe na matatizo. Halo, unaamua tu kukaa na Mungu, unatenga muda wako. Unataka wewe ni mtumishi wa Mungu na unataka umtumikie Mungu kwa viwango vya juu, ni lazima ulipe gharama. Tenga muda wako. Jiweke, unasema leo hii mimi sitakula, sitakunywa. Wakati wenzako wanakula, hata kama mpo kazini. Mimi nimefanya kazi za biashara hizi. Nimefanya kazi za ufundi pia, naelewa. Sometimes mimi nilikuwa niko pale Mbeya Uyole, machinga pale barabarani, stendi pale. Lakini pamoja na ile hali yote ya vurugu pale, nilikuwa ghafla unaweza kukuta nipo naimba naimba naimba, machozi yanaanza kububujika. Na watu wapo, magari yamejaa stendi ya Tukuyu pale, wanaelewa ambao wamefika mbele. Lakini naondoka naenda kujibana, nilikuwa na kachochoro fulani ninapoongea hivi kama nakaona hivi. Naenda kwenye kale kachochoro nakaa, naanza kulia. Na nenda bora pasha. Nalia, chozi linatoka. Nikitoka hapo nafuta futa futa futa, nabeba vibiashara vyangu naingia tena mtaani.
Na majamaa yalikuwa anajua kabisa, we mchungaji, we mwache. Haya nisogelei wala pepo asogei. Lakini kuishi katikati ya watu hainifanyi mimi kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Unapoendelea kumtafuta Mungu ndivyo ambavyo Mungu anakuona wewe rafiki na anakaa na wewe. Ni lazima ujitenge, ujipe muda wa kukaa binafsi na Mungu. Kwa sababu kufunga anakuomba si kwa sababu ya mchungaji, kwa sababu yako wewe na nafsi yako. Mtu anaitwa Elia. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, 19, 19. Biblia inatuonyesha vile ambavyo Elia alienda, hatutasoma, alikaa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndarudi kwa kufafanulia pia. Maana kuna watu hapo watasema ngoja na mimi nikae siku 40 bila kula. Tunaposoma Biblia tunaona kuna watu ambao walikaa bila kula kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu alikaa siku 40, hali wala hanywi. Anaongozwa na roho nyikani. Mpaka mjaribu akaja kumjaribu. Na baada ya hapo tunaona ishara na ajabu vikaanza kutenda kazi ndani yake. Kwa sababu alilipa gharama. Kuna vitu vinatenda kazi kwa sababu tu amelipa gharama. Kwa sababu tu alijitenga. Pia Elia alikuwa na uwezo wa kushusha moto kwa sababu alikuwa amejitenga. Elia alikuwa anakaa milimani. Hamna mtu, yeye anazungumza na Bwana tu. Vijamaa vikijichanganya anasema moto ushuke uwalambe. Na kweli moto unashuka unawalamba. Kwa nini? Anayo mamlaka kwa sababu yeye mwenyewe ni moto tayari. Baada ya kuwa amemkimbia Yezebeli, ya kuwa Mungu amejibu kwa moto na amewachinja wale manabii Baali, Yezebeli akampelekea ujumbe wa vitisho. Akaenda mahali akalala, akasema mimi si bora kuliko baba zangu, Bwana ichukue roho yangu. Anaomba afe tu, Bwana amtwae. Biblia inatuonyesha malaika wa Bwana alikuja akamgusa. Alipomgusa akamwambia inuka ule. Yeye anaomba kufa, Mungu achukue roho yake, lakini malaika anamwambia gonga msosi. Lijamaa Biblia inatuambia likala kidogo, likanywa na maji kwenye kigudulia, likalala. Aisee, kule mbinguni mafundi watu wanapika misosi ya maana. Ikaja hiyo mkate na maji, akagonga, akaweka chini, akalala. Akamwambia wewe sikiliza, acha uzembe. Akamwambia lazima ule sana. Kwa nini? Kwa sababu hiki chakula nilichokuletea kimetoka mbinguni, na chakula hiki kitakupa kuenda mwendo wa siku 40. Halo, anatolewa anapelekwa Horebu akamsikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kupewa ujumbe kwa ajili ya hatima kwamba umeomba kuondoka nikutwae sawa, lakini kabla sijakutwaa kuna vitu nataka uvifanye. Kuna watu nataka waache, akina Yehu wao watakuja kuangamiza ufalme wote wa Ahabu. Lakini pia kuna Elisha aje awe nabii badala yako. Lakini pia kuna mfalme wa Sham pale, inabidi wewe ukawatie mafuta watu hao. Sasa ili akapate ule ujumbe, Mungu alitaka awe tayari kukutana naye. Malaika wa Bwana akampa mkate na maji. Alipokula, Biblia inatuambia alitembea mwendo wa siku 40 bila kula wala kunywa. Ina maana alikuwa kwenye maombi ya mfungo, kama ambavyo Musa alifunga siku 40. Lakini nataka uelewe vitu hivi, niongee kwa angalizo. Kuna watu ambao hawaelewagi hapa, sije mkatuletea Mackenzie Paul. Yesu alifunga siku 40 hakula wala kunywa, kwa sababu Yesu ni Mungu. Bwana sifiwe. Halo, yeye ni nani? Lakini Musa tunapoona katika Kutoka alikaa siku 40 bila kula wala kunywa, alikuwa na Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu njaa haiwezi kukaa. Kumbuka alikaa na Mungu na unazungumza hivi. Sio wewe unayetafuta kumtafuta Mungu. Unaelewa? Yeye aliambiwa njoo huku, alipopanda akafika mbinguni kuna njaa. Kapanda mlimani afu Mungu mwenyewe akashuka, wanaanza kupiga story. Tayari njaa yenyewe inafanya nini? Lakini Elia alifunga siku 40 akiwa anatembea, kwa sababu Biblia inatuonyesha pale malaika alimletea chakula akasema chakula hiki kitakufaa kwa siku 40. Ina maana kilikuwa ni chakula maalum, ni mkate maalum ambao uliletwa kutoka mbinguni, kwamba akila hautamuishia, na yale maji kigudulia kizima agonge, alafu kuna namna ambayo Mungu ataachilia ameachilia kwenye ule mkate na yale maji ambavyo vitamfanya yeye kuishi kwa siku ngapi? Sio kwa jinsi ya kawaida. Lakini kwa jinsi ya kawaida kulingana na sayansi yetu na biolojia, sisi tunao uwezo wa kukaa kufunga siku 3 kavu, tena isiwe shida. Na mara nyingi hapa tumefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanamke, hiyo ni biolojia. Mwanamke anaweza kukaa siku 7 alafu baada ya hapo anaenda kufariki. Lo, bila kula wala kunywa. Lakini ukimkuta huyo mtu anaweza kama mbakia macho. Mwanaume anaweza kukaa siku 6, ila wanawake wao wanaweza kukaa siku ngapi?
Siku 7 bila kula wala kunywa. Sijasema ukafunge siku 7, unielewe. Funga siku hizi. Namba 3 ya ukamilifu namba 3 takatifu zinakutosha kabisa kuwa mtu mwingine. Lakini watu hao walifunga zaidi kwa sababu ya neema. Lakini ukiwa unakuwa unakunywa maji, unaweza ukafunga zaidi ya siku hizo hadi 7, kwa kuwa unakunywa maji, kwa sababu mwilini, mwili wa mwanadamu, maji ndio yanahitajika kuwa mengi kuliko damu. Kwa hiyo ikiwa una maombi marefu ukasema nakuwa nakunywa maji, kuna mifungo ya namna nyingi. Kuna mtu anasema mimi nataka nikae na Bwana, nataka Mungu afanye jambo, akawa ni mtu wa maombi. Na sio lazima kukaa kwenye uwepo wa Mungu, sio lazima tu ufunge. Tunafunga kwa sababu Biblia inasema hivi hivi haitoki. Na ili uwe wa rohoni lazima mwili uwe dhaifu ili roho iwe na nguvu. Sasa ili mwili uwe dhaifu, roho iwe na nguvu, ni lazima usile. Kwa sababu kula ndo kuna kufanya wewe unapiga kelele, unatukana watu, unawachamba, unawanyamba, si umeshiba? Ukiwa na njaa utamchamba mtu wewe. Na vizinzi vyote, yani ukivipa vikawa vinafunga kila wiki 3, havina uzinzi tena. Vikila vikishiba hivi ndo hali ya mwili unaweza kukadanganya. Kwa hiyo nimetoa uangalizi hapo. Kwa hiyo nimesema tunapoangalia watu hawa, pia Enoko alikuwa anaishi maisha matakatifu, na yale maisha matakatifu yalimfanya Enoko kuhamishwa. Kwa nini alihamishwa na akaenda kukaa na Bwana? Bwana alimtwaa kwa sababu ya maisha yake ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali yake ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Biblia haituelezi sana kuhusu Enoko, lakini inatuambia vile ambavyo alikuwa mtakatifu, Bwana akamtwaa kama alivyotwaliwa Elia. Lakini maisha ya Elia yako wazi na tunaona dhahiri vile ambavyo Elia aliishi na Mungu. Luka sura 11 mstari wa 38 na 42. Nataka tuangalie hawa watu wawili katika siku za Yesu. Kutana na mtu mmoja anaitwa Mariamu wa Bethania au Mary of Bethany. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mariamu wa Bethania alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Martha. Walikuwa na kaka yao alikuwa anaitwa Lazaro. Watu hawa Mariamu na Martha waliishi na Mungu kwa sababu Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Wao waliishi na Yesu kwa namna ya pekee sana. Na nataka tukatazame hapa ikatusaidie sisi kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kujua faida ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu kipindi tunaenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu huyu wa Bethania alimjua Bwana Yesu kwa namna ya pekee dhidi Martha. Japokuwa Martha naye alimjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, lakini namna ambavyo waliishi naye, waliishi kwa namna mbili tofauti. Naomba unisomee kama umefika.
Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Ndio.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu,
Alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu
aliyeketi miguuni pa Yesu, akasikiliza maneno yake.
Ndio. Ndio.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Sikiliza. Huyu Mariamu alikuwa, Biblia inasema huyu Martha alikuwa na mdogo wake wa kike anaitwa Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu. Huyu Mariamu tunaona alikuwa anakaa miguuni pa nani? Yaani siku ambayo Yesu Kristo amewatembelea nyumbani kwao, kila mmoja alikuwa ana kipaumbele chake. Si ndio hivyo eh? Martha akasema Yesu akija nyumbani kwangu mimi ndampikia madikodiko ale ashibe, ili asisahau ajue kwamba mimi nilimtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia tu Martha akawa anahangaika kupika pika. Kama leo usikie Samia Suluhu anakuja nyumbani kwako, kila mmoja hapa atajipanga kwa namna yake. Lakini Martha kipindi anahangaika kumtafutia, kumtengenezea misosi, akashangaa kuona ndugu yake Mariamu, yeye alikuwa amekaa miguuni pa Yesu, yeye amekaa tu hivi alafu anamsikiliza. Utazame hii. Naomba uendelee hapo.
Anasema akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Ndio. Akamwendea akasema, Bwana, Mstari wa 40, huyu Martha anamwambia Mariamu, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Basi mwambie anisaidie.
Basi hebu ongea naye huyu anisaidie kupika, mbona anakaa tu miguuni pako anakusikiliza tu. Ndio.
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Lakini kinachotakiwa mbele za Mungu ni kitu kimoja tu.
Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
ambalo hataondolewa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Fungu alilolichagua Mariamu Tunaona katika mstari huu wa 39 anasema, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Mariamu alichagua kukaa na kumsikiliza Yesu anavyoongea, sio kuhangaika na mapishi. Yesu Kristo akasema huyu ndo amechagua fungu lililo jema, kukaa na kunisikiliza mimi. Kwa hiyo alipokuwa amekaa kwenye miguu ya Yesu, alikuwa amechagua jambo jema kuliko vile ambavyo vifanya. Kuna watu leo hii wamekuja humu kanisani, kila mmoja anayo shauku yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kila mmoja anayo nia yake. Kuna mwingine amesuka nywele mpya, anasema leo akaone nilivyofanya nini, nimependeza. Kuna mwingine amevaa gauni nzuri, ili gauni na miezi miwili sijalivaa, nililifunga, leo akalione. Kuna mwingine amepiga shadow ya maana, watajuaje? Kuna mwingine kama ni wanja ameuanjusha kweli kweli. Lakini kuna mwingine amesema leo ninataka Mungu akanipe neema ya kumsikia kwa namna ya pekee. Mtu huyu akija humu ndani hata sikiliza wengine wanafanya nini. Nilikuwa huku na watu wamekuja hapa hawajui wamekuja kufanya nini. Hajaja kuonyesha sura yake, hajaja kuonyesha uzuri, ila yupo tu, amejikuta tu naye yupo humu. Mwambie mwenzio, tamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Unapotamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu utaacha dakika hata moja ikupite. Hawa watu wenyewe ni kama vinanda, wapo kwa ajili ya kutusindikiza tu. Sisi tuendelee tunakoendelea, lakini wao wako na ratiba nyingi. Yesu alipoingia kwa kina Martha na Mariamu, kila mmoja alitumia nafasi ya kukutana na Yesu kwa namna tofauti. Tabia ya kwanza ya Mariamu, alikaa miguuni mwa Yesu, wakati Martha alishughulika na kuandaa chakula cha Yesu. Mariamu kwa nini alikaa uweponi mwa Yesu ama miguuni pa Yesu? Mariamu alitambua siri ya kukaa miguuni mwa Yesu kwamba ni kukaa uweponi mwa Mungu. Kumbuka, Yesu Kristo kipindi yupo katika mwili, alikuwa alipo ndipo uwepo wake ulipo, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Halo, nisikilize. Yesu kipindi yupo katika mwili alikuwa, ikiwa yupo IGC Ushirombo, tunasema uwepo wa Yesu upo wapi? Maana yake nimekwambia uwepo wa mtu ama uwepo wa Mungu ni mahali Mungu yupo, na uwepo wa mtu ni mahali mtu yupo. Steve yupo pale, uwepo wake upo hapo. Akitoka pale pale hapana uwepo wa Steve. Steve atakuwa ameondoka na uwepo wake. Na Yesu Kristo alipokuwa katika mwili, alipokuwepo hapo, uwepo wake ulikuwa hapo. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanavimba sana pale ambapo Yesu anakuwepo. Waangalia hata kina Petro. Lakini Yesu akiondoka wanapigwa na ubaridi, wanajua hapa hatuko salama. Angalia Petro, alikuwa Yesu kama hayupo anakuwa mnyonge sana, lakini akimuona tu Yesu anaanza kuvimba. Alichomoa ile panga akamfyeka yule jamaa sikio, alikuwa anajua yupo mwenye kutengeneza sikio tena. Kama unataka uamini, angalia wakati ambapo Yesu amewaacha wanafunzi waende, amewalisha wale jamaa samaki na mkate, alafu amewaacha wanafunzi waende, wamepanda boti baharini, alafu Yesu amepanda mlimani kuomba. Akaomba, Biblia inasema akawa anaona wao wako baharini, yeye yuko mlimani, lakini anaona vile chombo kinavyowatabisha. Zamu ya nne, upepo wa mbisho unawatikisa, Yesu yupo kule. Walipoteseka sana, wanahangaika, Yesu akawa anakuja, anatembea, mwanaume mwamba juu ya maji anatembea, anakuja. Wale jamaa walipomuona wakawa wanaogopa, wakajua kivuli au mzimu. Akamwambia msiogope, jipeni moyo, ni mimi. Mwangalie Petro, yule aliyekuwa anaogopa upepo, alivyo akasema kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, haijalishi mawimbi yatapiga kiwango gani, lakini kwa sababu unaye aliye Bwana wa mabwana, hata ukianguka utainuka tena. Hebu mchapie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Ufahamu huu ulikuwa ni ufahamu pia wa Mariamu. Mariamu alikaa kwenye uwepo wa Mungu akijua kukaa kwenye uwepo wa Mungu kuna kitu nitasikia. Akawa amekaa kwenye miguu ya Yesu Kristo anasikiliza, kwa sababu yale ambayo Yesu anayoongea ndo uzima. Kama ambavyo Musa alipokaa na Mungu pale mlima Sinai zaidi ya siku 40 hakuona njaa, hakuhisi nini. Hata Mariamu alikuwa na ufunuo huo kwamba Yesu ikiwa atazungumza hata masaa 40, hata siku 3, hata siku 8, sitaona njaa kwa sababu nasikiliza neno lake. Kuna mtu ananielewa? Yesu Kristo alipokuwa anazungumza alikuwa anawapa chakula na mikate kwa sababu wao ufahamu wao ulikuwa ni mdogo, lakini wasingewaza chakula wasingeiona njaa. Yesu Kristo yeye ndiye Mungu. Napokea miujiza kwa namna tofauti kwa sababu vile ambavyo tunamjua Mungu ni tofauti. Kuna mtu mmoja asubuhi akaniuliza akaniambia, mchungaji, hivi kwa nini kuna mtu anaweza kukuta anakuja anaombewa lakini haponi?
Nikamwambia hata Yesu hakuwaponya watu siku moja. Kuna wengine aliwaacha, aliondoka na tukaona vile wete bado kina Petro anawainua. Lakini haina maana wale watu hawakumuona Yesu. Walimuona Yesu lakini hawakupona kwa sababu ya imani zao. Halo. Lakini sio wote walipona uponyaji wa papo hapo. Kuna mwingine alimwambia kanawe Siloama, kanawa akarudi hivi. Kuna mwingine akamwambia vipi unaona? Akasema anaona watu kama miti. Alafu mdau ameangalia juu, unaangaliaje juu alafu unaona watu kama miti? Angalia tena. Akapikicha pikicha macho akaangalia tena akasema sasa naona, naona, naona. Kumbe kuna namna Mungu alikuwa anatafuta imani ya wale watu. Lakini ashukuriwe huyu Mungu ambaye leo hii ametupa neema. Yeye yupo kila mahali kwa Roho wake Mtakatifu. Muda huu tunapoongea yupo hapa. Lakini waliopo kule mjini pia na wenyewe wanauona uwepo wa Mungu. Waliopo Tabora wanauona uwepo wa Mungu. Waliopo Mbeya wanauona uwepo wa Mungu. Walioko duniani kote wanaona uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu wetu ni Roho, naye yupo kila mahali kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo ikiwa utatamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu popote, utamuona Mungu. Kwa sababu sasa si sawa na kipindi yupo katika mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Martha na Mariamu wote walimjua Yesu, lakini walimwamini na kumtegemea kwa namna tofauti. Namba moja, Martha alijua Yesu, alimjua Yesu wa historia. Halo, na walokole wengi wanamjua Yesu wa historia. Mtu mmoja akaniambia amekutana na mlokole mmoja anaumwa kidonda, kisukari si nini? Kuna kitu aliniambia anaumwa. Amefika wakati amepewa hadi na barua kwamba awe anaomba. Kwa hiyo alipokutana naye akamwambia, mpendwa, wewe unaumwa, anasafisha damu, sijui kuna nini, ugonjwa gani? Anasema kila baada ya mwaka anasafisha damu. Kwa hiyo anachangiwa ili asafishe damu 6,500,000 sijui kila mwaka. Kwa hiyo akasema imebakia 500,000. Tena ni mpendwa na anasali. Yule kijana akamwambia, mtu wa Mungu, mbona wewe unahangaika? Yesu anaweza kukuponya. Yule mpendwa akamwambia, kumbe naye ameokoka. Anasema mimi mwenyewe nimeokoka, najua Yesu ananiponya. Hata hapa nilipo Yesu amenilinda. Kwa hiyo huyu kijana wangu alikuwa anamwambia kwamba uje kanisani uombee utapona. Akamwambia hata kanisani kwetu sisi tunaombea. Kwa hiyo akasema Mungu mwenyewe tu amependa niwe hivi. Unaelewa? Kuna watu hapo kanisani kila siku wanaendelea kutengeneza homa na wanampa Yesu matatizo eti kwamba Yesu ameruhusu wewe kila siku unatafuta milioni 6 kila mwaka ya kuombaomba. Unajua kuomba ni kazi. Kama wewe sio ombaomba utaona kuomba rahisi. Kama ni ombaomba utaona kuomba rahisi. Kuomba ni kazi. Kila siku wewe unafanya kazi ya kuomba kila mwaka upate milioni 6 kuja kwenda kusafisha damu. Hiyo milioni 6 ungekuwa unafanya mambo mengine, asingekuwa tajiri. Kwa hiyo Mungu anaruhusu wewe kila siku wewe ombaomba. Anasema mimi nimeombewa sana lakini Mungu ameruhusu tu niishi hivi. Mungu ana uwezo wa kuponya lakini wewe unampokeaje? Martha yeye alimpokea Yesu na alikuwa anamjua Yesu ni nani. Lakini alikuwa hajui kama Yesu anaweza katenda pale. Unaweza kaona leo, ngoja nikimbie hapa. Naomba unifungulie kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa 21. Mstari wa 21, nianze wa 20. Wakati huu ni wakati ule Yesu Kristo amepewa taarifa kwamba Lazaro amekufa. Na ukumbuke kipindi anapewa taarifa kwamba umpendaye hawezi, Yesu akaendelea kukaa kule siku 4. Jamaa mpaka likafa, likaoza, likawa limekaa kaburini. Alafu siku anatokea anakuta jamaa kashaoza. Lakini kumbuka alisema huu ugonjwa anajua kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sasa kipindi anakuja anakutana na hawa ndugu ambao ni kaka zake na Lazaro, Martha na Mariamu. Biblia inatuambia kuanzia mstari wa 20 Yohana sura 11. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja alikwenda kumlaki. Martha kumbuka ndio mkubwa. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Kumbuka nilikwambia Yesu alipokuwepo hai alipokuwepo katika mwili alikuwa akiondoka. Hawa jamaa chochote kinawapata, yani shetani anawabutua muda wote. Lakini akirudi majamaa yanavimba. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana Martha na wao walikuwa wanajua. Ndio maana Martha anasema ungelikuwepo hapa kakangu asingefanya nini? Asingekufa. Lakini sikiliza Martha anavyosema. Basi wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Sikiliza, huyu Martha ambaye anajua kwamba Yesu, nimekwambia alikuwa anamjua Yesu wa nini? Wa historia. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Martha anajua huyu jamaa si mlokole, ikiwa amekufa atafufuka tu, lakini atafufuka siku za mwisho. Lakini kumbuka kuna neno amesema, najua hata sasa Mstari wa 22, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Anajua kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda jambo lolote ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kuna kitu kinampa mashaka. Yesu anamwambia, Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Anasema najua atafufuka katika ufufuo ule. Mstari wa 23, Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo unaozungumzia wewe. Huo ufufuo na uzima ndio huu upo nao hapa sasa. Anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Mungu, ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Lakini nataka nikwambie huyu Martha alikuwa bado hajaelewa kitu Yesu anaongea. Halo? Na kama ambavyo kuna mtu hapa bado haelewi. Yesu anamwambia mimi kwa kuwa nimekuja, huo ufufuo wa siku za mwisho watu watafufuliwa. Huo ufufuo wa watu kufufuliwa siku za mwisho ndio mimi naongea hapa. Kwa hiyo kama ni mimi ndio ule ufufuo, sio lazima nisubiri mpaka wakati huo. Hata sasa naweza kutenda. Martha anasema ninaamini. Lakini nataka nikwambie Martha bado alikuwa hajaamini. Halo? Mstari wa 39 hadi 40 Biblia inasema hivi. Nianze 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, yule ambaye anasema ninajua lolote utakaloomba, utakaomwomba Baba atakutendea. Yule ambaye anasema ninajua, nimeamini kwamba wewe ndio ufufuo. Yesu amekuja mahali pa kutenda, kuruhusu ule ufufuo ufanye kazi. Anasema liondoeni jiwe. Huyo huyo Martha anakuja kuwa kikwazo. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mungu anatenda kila siku kwenye maisha ya watu humu, lakini watu bado hawaamini. Kuna mtu unamuombea na Roho Mtakatifu anakuambia kabisa huyu nimeshamponya. Hivi unaelewa? Hata hivi tumeimba tumefanya nini? Kuna watu wameshasikia kwamba Mungu amesema kwamba nimekuponya. Lakini kiita wagonjwa hapa na atakuja ataleta kichwa. Watu wanahisi pengine labda mchungaji yule ndio Mungu. Mimi sio Mungu, nawaambia kila siku hamna mchungaji ambaye anaweza kukutendea. Alimjua Yesu wa historia. Namba 2, Mariamu alimjua Yesu halisi. Huyu Mariamu aliyekuwa anakaa miguuni alimjua Yesu halisi. Na kwa nini alimjua Yesu halisi? Alipokutana na Yesu, jambo la kwanza alianguka miguuni pake. Kwa nini alianguka miguuni pake? Naomba nikuonyeshe sura, mstari wa 32 tu, sura hii ya 11. Nianze 28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake. Huyu ni Martha, anaenda kumuita Mariamu faragani akisema, mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipo, niluke hapo niende 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Halo. Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Kumbuka alipoingia pale nyumbani, Mariamu alienda kukaa miguuni. Lakini leo hii pia anakutana na Yesu, anapomuomba kwa habari ya ndugu yake Lazaro, anaanguka tena miguuni. Kwa nini miguuni? Unaelewa? Kwa nini anguke miguuni mwa Yesu? Miguuni mwa Yesu ni kuonyesha kujinyenyekesha mbele zake, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Peke yake anastahili kusujudiwa. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 22, unakutana na mtu mmoja Jairo, pia alifanya hivi. Alipokuwa na shida ya kijana wake, alienda kaanguka miguuni pa Yesu. Lakini yule mwanamke Msofonike, utaona pia na yeye alienda kuanguka. Alikuwa Myunani yule mwanamke. Alianguka miguuni pa Yesu pia. Halo. Alianguka miguuni pa nani? Pa Yesu pia. Na Yesu akasema, akawa analia kwa ajili ya binti yake. Yesu akasema chakula cha watoto siwezi kawapa mbwa. Yule mwanamke akasemaje? Hata mbwa pia wanakula makombo miguuni pa mabwana zao. Yesu akasema sijaona imani kama hii. Akaanguka miguuni pa Yesu akiomba msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu unaweza ukakiona. Yesu Kristo yeye ndiye Bwana wa mabwana na ndo anayestahili kusujudiwa. Na ndio maana tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu tupo tayari tulie na tugalegale, tuanguke bila kuweka vyeo vyetu kwake, Kwa sababu yeye ndiye msaada wa matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yeye ndio peke yake anayestahili kuabudiwa. Hata malaika hawaabudiwi. Unaelewa, malaika walikuwa wanakataa kusujudiwa. Alipokutana, muangalie Danieli alipokutana na yule malaika. Lakini pia hata Yohana ukiangalia Yohana 1:17, amini Ufunuo wa Yohana 19:10. Naomba tukimbie hapo. Huyu ni malaika ambaye anakataa kusujudiwa na Yohana. Lakini pia unayeandika andika Ufunuo 1:17 utamwona Yesu. Yesu anakubali kusujudiwa.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ndiyo. Ili nimsujudie.
Akaniambia, angalia usifanye hivi.
Akaniambia, Angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako.
Mimi ni mjoli wako.
Na wana wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu.
Msujudie Mungu.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Maana ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya unabii. Ufunuo 1:17. Huyo malaika anakataa kusujudiwa.
Inasema, nilipomwona, nalianguka miguuni pake, kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake Kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wa kuume juu yangu, akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Akaweka mkono wa kiume juu yangu akisema, usiogope, Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Huyo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena aliye hai, na alikuwa nimekufa na sasa nimefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakubali kusujudiwa. Kwa hiyo unapoanguka kwenye miguu ya Yesu, ina maana kwamba umeamua Yesu awe kila kitu kwenye maisha yako, umeshuka miguuni pake. Kwa hiyo tunapokaa kwenye uwepo wa Yesu tunajisalimisha. Watu hao walikuwa wanaanguka kwenye miguu ya Yesu kwa sababu walikuwa wanamuona kwa jinsi ya mwili, wanamuona hivi kwa mwili, ana kwa ana. Lakini sisi kwa sababu hatumuoni kwa macho ya damu na nyama, tunamtazama Bwana, na ndio maana tunapotamani kukaa na yeye tunanyenyekea kwa Mungu ili Mungu azidi katikati yetu kuonekana. Na hapo ndipo penye usalama wetu. Yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Kama tunahitaji kuwa hai na kuwa salama, ni lazima tujinyenyekeshe mbele za Mungu bila kuangalia hali zetu, bila kuangalia nafasi zetu. Ndipo ambapo atazidi kuachilia neema juu ya neema kwenye maisha yetu. Anamwambia Martha, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kwa hiyo tunapotamani kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, Bwana Mungu anatuhamisha kutoka utukufu hata utukufu. Kadiri ambavyo utazidi kumtafuta Mungu kwa kujitenga na kutenga muda wako kwa ajili ya Bwana, ndivyo ambavyo Bwana atakavyozidi kukupa hatua mpya kila siku. Na ndio maana unakuta mtu ambaye anakuwa kiroho leo yeye anaweza akakaa masaa, amini, akafunga masaa 12, lakini kesho akakwambia Mungu amenisaidia nimefunga siku 3. Kesho kutwa ataleta ushuhuda mpya wa namna anamjua Mungu. Alikuwa akiota ndoto azikumbuki, leo atakwambia naota ndoto na naona maono wazi wazi. Kwa nini? Kuna viwango anazidi kubadilishwa. Lakini yule mtu ambaye yupo kanisani lakini hajitengi, amtafuti Mungu, si mtu wa ibada, ni mtu ambaye anakuwa ni mwenye hali mbaya. Nataka nikwambie, walokole walio kanisani ambao wanajitenga na uwepo wa Mungu ni wabaya kuliko waliopo wale wa mataifa waliopo nje. Leo kama upo kanisani lakini hutengi muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu, hukai kwenye uwepo wa Mungu, huna roho wa Mungu, wewe ni hatari katikati yetu, ni hatari kuliko kawaida. Wewe sio mtu mzuri, kwa sababu shetani anaweza kukutumia kwenye damu na yoyote. Na ndio maana unapoona kanisa linalia uzinzi, linalia umbea, linalia masengenyo, kwa sababu ya watu hao ambao hawataki kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Unapoondoka kwenye uwepo wa Mungu unabaki peke yako. Ukibaki peke yako tunaiona asili yako. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira, ulikuwa tapeli, ulikuwa mzulumaji, ulikuwa hivyo ndio vinaonekana. Ila uwepo wa Mungu huo unatufunika. Tunaona pale Musa anaposhuka, utukufu wa Mungu umebadilisha sura yake.